Would definitely love to hear everything that you have to say. But right now, of course, we have another Kenyan who is waiting for us on the other side, ready to give us his inspirational story and also ready to motivate us in the right kind of way. So, one time, two time, welcome for the first time ever on Diaspora Connect, man like Peter. Peter, mambo vipi bro? Uko poa lakini?
Niko sambamba kabisa, nashukuru Mungu.
Hapo sawa. Eish, tumefurahi sana kukuona manze. Sato yako imekuwaje? Umeona Manchester ikipiga ile timu ndogo ama umekuwa wapi leo?
Leo nimekuwa job, kume snow huku nje.
Oh.
Sasa nimekuwa kazi nikaingia hapa matime fulani, nikasema nikuje hapa. Asanteni sana kwa kunikaribisha.
Ah, of course manze, this show was made for champions like you. Unajua, kwa sababu bila story yako manze itakuwa maneno nyingine. We love the fact that you've taken your time to be here with us. Alafu sasa tuambie uko mtaa gani, uko pali uko sahi ni masaa ngapi, umekuwa ukifanya nini leo?
Actually saizi niko mtaa inaitwa Lancaster, Pennsylvania, na wakati tunaongea ni saa 10 na dakika 11. Hapa ndio Mungu alituleta, so tunashukuru kwa sababu tuko diaspora na tunawakilisha kabisa.
Hapo sawa Peter, hebu nikuulize hivi, kama ungekuwa hapa saa hii, hii masaa ungekuwa unafanya nini? Ungekuwa unaona mamovie, ungekuwa na mabeshte, ama ungekuwa una get ready for another work day?
Actually kama ningekuwa mtaa by the time saizi, mi nilikuwa mtu wa church, ilikuwa place inaitwa Eldoret Happy Church. Probably tungekuwa inakesha ama tungekuwa kwa mazoezi ya Saturday, tukijaribu jaribu kuunda unda praise and worship pale. So that is the main thing ambayo ningekuwa ninafanya for now. Yes.
Okay, I love it. Aya, kuna wale wa Kenya ambao wanakuona sahi for the first time wanasema, "Hey, Peter manze uko majuu, ulifika aje huko? What do you do there especially when it comes to the US?" Hebu nieleze, niambie Peter.
Okay, asante sana kwa mafans zangu wote ambao wananiwatch, wale ambao mmekuwa mkinifollow, najua mmekuwa mkipata an inspirational stories about my life. Mi nilitoka mtaa moja inaitwa Munyaka, big ups watu wa Munyaka, Cherangani, Kitale. Nika grow pale kidogo kidogo, nikamaliza shule, nikaingia nje kutafuta unga, unaona eh? So probably nikawa ninafanya fanya shughuli zangu church kidogo, nje kidogo, kuhustle, hawking, kufanya kazi ya shamba boy ambao niliintroduciwa na kazini yangu anaitwa Steve Mwago, and then from there nika connect, nikatembea mitaa, nimetembea mitaa mingi huko Kenya. Nimelelewa Kitale, somea pale St Augustine High School Munyaka, na shule yangu of course ya primary ilikuwa ni Munyaka Primary, so mi niliruka tu fence nikaingia high school pale, nikachomoka na C minor yangu, so nikaingia Kakamega, nikaingia Kaimosi, nimeingia Nandi Hills, nimechapa Bungoma and then nikamalizia Eldoret. So Eldoret nikafanya fanya pale church inaitwa Eldoret Happy Church, big up watu wa Eldoret Happy Church. Presiding Bishop Boniface Runji, asante kwa kunipea chance ya kufanya kazi pale, na hapo ndipo baraka zangu zilitokelezea. Sasa nikapata jamaa mwingine anaitwa Jimmy Ngugi, ako pale Kiganjo Thika. So Ngugi alikuwa Dubai by then, ni msee wa mtaa, tumelelewa naye pale mtaa ya Munyaka, akanipa connections ya kuingia Doha Qatar. So nikaingia Doha Qatar 2017. Nikachapa kazi pale Doha Qatar for almost 5 years, but haikufika 5 vizuri. And then nikiwa pale during quarantine, na ndio huwa ninaambia wasee wangu wale ambao wako social media, Facebook, TikTok, Instagram na YouTube, ya kwamba it's good to be patient in life, kwa sababu wakati ambapo tunakuwa tuko patient, Mungu naye anakuja, anafungua njia, anafungua milango na anafanya mambo makubwa. Sasa ndio nikaingia Doha Qatar wakati ambapo kulikuwa na ile quarantine. So in those hard times ambazo tunakuwa tunapitia in life, that's when Mungu anakuja anafungua njia. Nikacheza kitu inaitwa DV Lottery Green Card, na hiyo ndio ninaongelea sana kule social media. And then nikacheza hiyo, ilikuwa 2020.
Nikawin 2021 and then 2022 nikarudi tena mtaa Kenya, nikauzauza tu vitu kidogo nilikuwa pale nipate tiketi ya ndege, and then ndio nikajipata hapa Marekani ambapo niko saizi Lancaster, Pennsylvania, na nilikaribishwa hapa na my amazing host Mr. and Mrs. Mokuria, and that's where I am right now. And I'm trying to inspire young people that despite your background, despite where you come from, there is a God who can make a way for you. So you do not have to cry. You do not have to lay down. No, there is always an opportunity for you. It happened for me. Nimeingia mtaa ya Doha, nimeingia mtaa ya America, niko hapa saizi from Gishagi ndani. So mazee, si huyo ni God.
He, huyo ni God.
Kweli.
Huyo ni Sir God. Sasa hebu nikuulize, from Shamba Boy to Qatar to America. Hebu tuambie ni kwa hizi zote tatu, culture shock gani imekupiga sana ile unasema damn, hii hapana. Shamba, Qatar, America, wa hizo ni ma mix and match.
Kabisa kabisa, dada yangu, nakwambia haikuwa rahisi. Wakati ya kwanza nimefika mtaa inaitwa Doha, Qatar, and big ups to all my people wako Doha, Qatar, wale mko Saudia, wale mko Bahrain, wale mko UAE, mazee nawatambua sana na ninajua ya kwamba your story inaiva, iko jikoni inaiva. So nimeingia nimechapa job ya shamba boy pale. Nikatoka pale nikaingia hockey, and then by God's grace nilikuwa na serve Mungu. I was serving faithfully pale kanisani right from kule Munyaka Happy Church. Nililelewa na mchungaji wangu anaitwa James Kenovia na the entire Happy Church. Asanteni sana. Kufika pale nikaingia Doha. Culture shock yenye ilikuwa pale kubwa ilikuwa ni jua. Ai, siku ya kwanza nimefika hivi mtaa inaitwa Doha and then nimetoka nje, hauwezi ukatembea nje na unapigwa na jua mpaka inakung'oa nywele. Sasa hiyo ilikuwa ni culture shock moja kubwa sana.
What? Yes.
Hey, yani jua inang'oa mtu nywele.
Nywele. Hiyo ni jua mbaya.
Hiyo ni jua mbaya.
Wa?
Alafu sasa US ulipata culture shock gani huko?
Culture shock ya kwanza nilipata hapa hivi US, probably ilikuwa ni baridi. Baridi ni mingi sana wakati ya winter, cause nilikuja wakati ya winter na nilikuwa na mrembo wangu, so alikuwa tunatarajia our first born hapa, so hiyo ilikuwa ni culture shock. But sasa yenye ilinitisha sana, one time tumeenda pale kwa maternity, ameenda kudeliver. Sasa lazima ati wewe mwanaume ukue pale mazee, hiyo movie yote lazima uwatch. Sasa hiyo ilinivunja kabisa.
Haukuamini. Hey.
Okay, nilipata wasee hapa hivi akina wanaitwa akina Jemo Kanteta, akina Alex, akina Baba Wangari, wakaniambia wewe jikaze bwana. Sisi tulienda pale, wengine wanafika pale wanalia, lakini I thank God sikulia, nilikuwa ngangari kabisa.
Kazi. Ulisimama kama mwanaume.
Simama vizuri kidete.
Ulisimama, eh?
Nilisimama tisti, nikasugua mgongo vizuri, nikapiga maombi.
But do you think being in that maternity delivery ward na bibi yako, do you think that gives you more bond na mtoto wako?
Yes.
And also makes you respect your wife more because you now see what she went through? Because we kutoa mtoto si rahisi.
A very good question. Wakati nimekuwa Doha nimeona venye watu walikuwa wanahangaika. Unajua kule huwezi ukaenda na family. Wasee wako kule wako mabachelor. Because kampuni zenye zinawaandika kazi kule haziwezi waruhusu mkuje na familia because hata mahali mnaishi mtaishi wapi. So hiyo ndio ilikuwa jambo langu la kwanza kulearn, na nikaheshimu sana wanawake. Mungu awabariki all women. Mnafanya kazi ya ajabu sana.
Thank you.
So wakati niko pale Doha nilikuwa ninaona wasee wanalea watoto kwa simu.
Thank you.
Literally msee anaenda nyumbani and then akifika nyumbani mtoto anamuita uncle ama anatoroka anauliza huyu ni nani, because hii jangili imekuwa nje for almost 2 years na si kupenda, ni situation yenye ilikuwa kule. Sasa mimi nimekuja nimeingia hapa maternity, Sasa nikawa niko na bond kubwa sana na my son, kwa sababu pale wewe kama baba unapewa makasi ukate ile kitovu, yani unamkaribisha hapa duniani.
Umbilical cord, yeah.
And until that day, there is no single day mimi nimekuwa sina mtoto wangu my boy hapa, nimekuwa na familia yangu hapa, and that was a prayer answered because nikiwa pale Doha Qatar niliambia Mungu, usiwahi acha nilee watoto wangu na simu. Mungu naye ni nani? Akacheza kama yeye.
Kweli kweli kabisa. And Peter, thank you very much for sharing that with us, because niko sure sasa pia as you're bringing up your child into this world, unajua utabidi umpatie tamaduni za hapa Kenya, na pia unajua akiwa huko US pia atajifunza mambo mapya, especially when it comes to the US culture. Is that something you're looking forward to, bringing up your children in different kinds of culture?
Definitely, hiyo ndio my very big desire. By the way, ana celebrate birthday yake leo.
Ah, happy birthday.
Anafikisha 3 years old. Sasa mtamwimbia happy birthday maybe hapo mwisho.
Kweli.
And I like him to test cultures zote because watoto wa huku wanaongea Kiswahili ingine imeinamana, miguu chini, kichwa juu, kichwa juu, miguu chini. Sasa Wakifika kule mtaa ya Kenya, wakitembea kwa hizo matope hivyo, wakiinteract na wenzao kule, they feel so nice.
Miguu chini.
In fact, many of them of my friends ambao wako hapa, they have really liked it. Wakati watoto wanaenda kule hawataki kutoka, but kuna kitu moja ambayo watoto wa huku, wale ambao tumezalia huku, wakati wanaenda Kenya, wakirudi, wakifika hapa, walifika wanasema ya kwamba we, sisi pia tulipata culture shock kule Kenya. Kule Kenya ukienda kila nyumba unapewa chakula.
Kweli mazee, wanajifunza maneno mapya. And yes.
Yes. So, Peter, I know one thing that we struggle with as well as people in diaspora. Ukilea watoto, like you've rightfully said, ukilea watoto kubalance hiyo culture ya Kenya na culture ya either US or Canada, wherever you are, it's hiyo kwanga so difficult. Umesuffer na hiyo ama your friends? Because a lot of children, especially now, let's talk about UK, wanasemanga, "Oh, I'm British, I'm British." Hawataki, they don't know their Kenyan culture. So how is it easy for you to train your children these two cultures, unazimerge pamoja 50-50?
Actually, it's not easy and thank you for asking that question. Kwanza kabisa niambie wababa wenye mko Kenya na majamaa wenye mnakuja huku, mambo ya watoto sio mambo ya wife peke yake kama venye tumezoea Kenya. Hapa lazima msaidiane, lazima wewe kama mwanamume na lazima kama usimame kama wewe na uweze kusaidia kulea watoto wako, and that one creates a very big bond. It's not an easy thing kwa sababu huko Kenya sisi tumezoea hata wakati mtoto anazaliwa, maybe wengine wako huko wanakunywa busaa, ajui hata mtoto ni gender gani, ajui hata jina ya mtoto inaitwa aje, but hapa hivi lazima ukuwe na mtoto wako bumper to bumper. So sasa hizi mimi nimetoka kazi, unaona, nafanya kazi shift ya kwanza and then wife anafanya kazi shift ya pili. So wakati ambapo ameenda job, mimi ndio niko na my boy hapa, and then sasa tunakuwa tuna bond kabisa mpaka sasa wakati ambapo wife atarudi. So balancing ni very easy, ni kujitolea tu, ni kukaa kimwanaume, unaona, ni kuacha ile ukiritimba ambao tumelelewa nao kule, ambapo hii kazi ni ya wanawake peke yake, but sasa watoto pia tunawapeleka kwa the rest of their age mates na nini wa church, wanaenda wanacheza and they blend on well. Kitu hawajui kabisa ni Kiswahili.
Na najua hiyo as they continue to grow, hiyo utaendelea kuwaambia na kuwafunza. And thank you very much, Peter, for coming through, and of course also you helping other Kenyans who are there. Umetuambia uko na hosts wako. How is it like, especially when you have a host on the other side? Because niko sure watu wengi sana, sometimes you go into somewhere na uko na mtu anakuhost. What would you tell especially Kenyans who are on their way to the diaspora or who are planning na wako na host? What would you like to tell them, especially about the host, the mannerisms, the behaviors, ama some tips and tricks to use, especially when you have a host?
Sure. Hosting in America is not an easy thing. First of all, I'd like to appreciate everybody who is in America.
And you've taken your time to host somebody who is from Kenya who was stranded na hakuwa na namna ya kuja hapa Kenya. It's not an easy thing, I can say. Kukuja wewe ni mwanaume mzima, uko na familia yako na watoto, and then umehostiwa kwa nyumba ya mtu, si rahisi. Lakini ni kushangaze, one of the very thing ambazo zina happen, most of these people, they end up very badly, unaona, mpaka they end up hawataongeleshana tena. Because either way kulikuwa na kutokuelewana pale, because si kitu rahisi kukuwa una host mtu na si kitu rahisi kukuwa una hostiwa. So kuna ile maelewano, mnaingia pale mnaelewana. Before utoke Kenya unakuwa umeambia host wako nakuja niko hivi, and then mnakuwa muko pamoja. Right now me and my host, we are friends. They are my parents here. I do visit them whenever I have got any issue because I don't have any other family member here. I've been talking about DV lottery, waiting maybe mmoja atawina kuje huku, but still bado hawajakuja. So that's my family, and then it's a very good thing wakati unaingia kwa host wako muelewane, mtoke mkiwa vizuri, msikuje mkaleta shida baadaye, because hosting is not easy in America. So when you are hosted, and wale ambao pia mna host watu, tafadhalini jaribuni kuwa na utu kidogo, because hiyo culture shock yenye watu wanapitia huku hivi si rahisi. So wakishafika hapa, mjaribu kuelewana na mambo yatakwenda sambamba kabisa.
Ah, kabisa. Thank you very much, Peter. And before we love and leave you, manze, niko sure uliwacha wase wako huku mtaani Kenya, niko sure kuna wase wanakuona and they would love to hear you say their names, kuwapatia salamu. So before you go, tafadhali tumia watu wote wako hapa nyumbani salams, na pia watu wote especially familia yako ambao wako hapo na wewe salams. Twende.
Yes, actually ninaanza na my dear wife ako hapa anapika chapati.
Ah, wacha tumuone bwana, wacha muite, wacha kuja atusalimie.
Wewe kuja, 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 kuja. Ako hapa anapika chapati kwa sababu ni birthday ya kijana.
Eh,
Sasa ni
bana. Tuma chapati Peter, unachelewa bana. Hiyo chapati ingekuwa imekuja.
na hujaleta chapati. Ako hapa anaitwa Magijenga.
Atusalimie, atusalimie.
Aya, salimia wazee. Nilikuambia nitakuleta Amerika. Sasa leo uko kwa Citizen, eh?
Wow.
Wow.
Watu wote wanakuwatch hapa, waambie kitu.
Sasa fit sana.
Amani. Yeah, mi ndio mwenye hii mali and thank you so much. Saizi niko all over na wachiwa. I greet my parents back at home.
Wanaitwa aje? Mr.
Nyumbani, nyumbani wapi?
and Mrs. Gitau.
Wazazi wako wapi nyumbani?
Nyumbani kwetu ni Kitale, ni kama alirusha tu mawe hivi akanipata.
Akakupata.
Hapo sawa, asante.
So, yeah, karibu sana. Thank you so much my cousins Joel ananiwatch na wengine wote, my sisters wote wamesema walali wanatuwatch, so thank you so much.
Thank you.
Asante, chapati isichomeke.
Asante.
Asante, asante, asante sana.
Asante.
Chapati kwa wingi.
Hey,
Very good.
Aya, Peter, malizia salamu.
Sasa huyo ndio barafu, huyo ndio barafu wa moyo wangu, kipenzi changu cha dhati.
wow. Wow.
Na nashukuru Mungu sana. So the next salam nitapeleka kwa my son Joshua Mashira Njenga, huyo ndiye alinifanya nikaitwa baba. Big ups Njenga na happy birthday. Ako huku juu anacheza na marafiki zake Stacy na Abriel. And of course nasalimia wazazi wangu Bwana na Bi Jackson Mashira wakiwa pale Munyaka, PO Box 585. Pokeeni salamu zenu zangu kwa sababu ya kunilea. Ninashukuru sana kwa sababu ya umbali huu mnafikisha. My brother Douglas Nerito, my sister Lois, Lucy Wangare, nasalimia kwa mwalimu wangu. Kuna jamaa aliniambia nisipomsalimia hapa itakuwa ni balaa, ambaye ni mwalimu wangu. Mimi nimefanya journalism and mass communication. Anaitwa Henry Nyabuto. Nasalimia pia another guy anaitwa Austin Wafula. Ninasema ya kwamba it has been a very, a very good journey ambao amenileta kina Makomi Monga, the St. Augustine family pale Munyaka. I was a CU chairperson in that school, so ninawasalimia my family in Eldoret, Eldoret Happy Church. I take this chance kusalimia watu kama akina Chalo, akina Boni, akina Shua, watu wa Kakamega. Nimekaa Kakamega pale, kuna msee mmoja alinilea pale anaitwa Masai Grassmat.
Kigumi, na ninashukuru sana kwa sababu all my fans ambao ni Facebook, wako kwa Facebook, mumenilea kabisa mpaka nimekuja Citizen, wale ambao mko Instagram, TikTok na wale ambao pia wako kwa YouTube. Ninasalimia wasee wa huku America, church yenye nina fellowship ACCL Church, ninawasalimia nyinyi wote, akina Jemo Kantet and your wife Evelyn, everybody ninawasalimia zaidi, na najua ya kwamba siwezi maliza nyinyi wote. Sasa msinipige mawe kule kwa mitandao, mseme ya kwamba sikuwasalimia. Hii list ni kubwa sana. Sasa pokeeni salamu zangu zote kiwholesale, na najua ya kwamba mtabarikiwa kabisa.
Hapo sawa Peter, naona sasa ndio unataka kufungua list, but usifungue hiyo list sahi. But hapo uko sawa, na please wale watu hawajapatiwa salamu, pokea tu hiyo salamu, usirushe mawe kwa mtandao.
Yeah, wacha wapokee wote, macousins zangu, the Nderitu family, the Jenga family, wote.